Ya bahati nasibu ya utabiri ambayo inaitwa sport betting. Moja ya vitu vyake vikubwa ambavyo inapenda kujihusisha navyo ni maendeleo ya soka, na ndio maana utakuta kwamba SportPesa imeweza kuingia katika mikataba mikubwa sana na klabu kama Everton kule Uingereza, Hull City, Southampton, Arsenal, lakini vile vile imo katika ligi kuu ya Hispania ambayo ni maarufu kwa jina la La Liga. Na tunajua kwamba chimbuko la SportPesa ni katika nchi ya Kenya ambapo imeanza kiasi cha miaka 3 iliyopita. Lakini huko kwa Kenya kama ilivyo kwa Tanzania, Kenya imefaidika sana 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 na uwepo wa SportPesa katika masuala mazima ya football. Na kule tumefikia hata kwenye grassroots, kule chini kabisa kwenye mpira wa miguu. Achilia ule udhamini ulioko kwa zile timu tatu, Gor Mahia, FC Leopard pamoja na Nakuru, lakini yenyewe Kenya imefaidika na clinics za mpira ambazo zimekuwa zikifanyika, ambazo kwa maana ya soccer academies, makocha kutoka Arsenal, kutoka Southampton wamekuwa wakija Kenya kuweza kusaidia. Na hii imefanya Kenya iweze kuruka, kwa sababu Kenya ilikuwa nyuma ya Tanzania. Nafikiri kiasi ya miaka 3 hivi iliyopita sisi tulikuwa kwenye zile ratings tulikuwa nafikiri tulikuwa juu. Lakini Kenya sasa hivi wako katika nafasi ya 70 70 hivi, wakati sisi tumeporomoka kwenda 139. Juhudi yetu sisi ni kutaka kuisaidia soka la Tanzania tufikie mahala ambapo tuna deserve, na tumeona juhudi za TFF katika kufanya kazi hii. Imefanya kazi kubwa sana kuweza kusaidia soka kukua, na sisi tunakwenda kuongeza nguvu. Hivyo ujio wa Everton ni moja katika maeneo mengi ambayo sisi tunafanya, na pengine nichukue nafasi hii kuweza kuwapongeza na kuwashukuru magazeti, radio stations na TV stations ambazo zimekuwa zikielezea juu ya ujio wa Everton. Hii si habari tu kwa kwamba wanakuja, lakini kuna vitu vingi ambavyo tutaviona vinasaidia nchi yetu. Kwa mfano, hebu tuzungumzie zile faida kuu. Tuache zile dakika 90 ambazo Everton itakwenda kucheza pale na Gor Mahia. We should not think about Gor Mahia playing Everton kama ndio kitu kikubwa sana. Tufikirie ujio wa Everton Tanzania unaleta nini? Kwanza kwa mfano ile kutangaza kwamba Everton inakuja Tanzania, tayari ukiingia katika mitandao ya duniani ukiweka tu Everton Tanzania utakuta habari nyingi sana zinaandikwa kuhusiana na Tanzania. Hivyo Tanzania inakuwa highlighted kidunia. Tunapata kuona kwamba Tanzania inaanza, sio inaanza, inaendelea kusemwa vizuri, na hii inasaidia katika mambo yafuatayo. Kwa mfano, kutengeneza trust kwa watu wa nje kuona kwamba Tanzania ni safe destination worth visiting. Lakini hata sio visiting only, lakini unaweza kusema hata kuweka investment, kwa sababu timu kama Everton, nafikiri mnafahamu kile kikosi bei yake peke yake ni kiwanda kikubwa sana. Kama mchezaji mmoja thamani yake ni paundi milioni labda 60 kwa mfano, ichukulie ni shilingi ngapi hizo za Kitanzania? Wako wale watu 25 wanakuja. Imagine ni kiwanda hicho, ni kiwanda pengine cha vigae au ni kiwanda kikubwa sana kwa thamani yake. Hivyo kuleta thamani hiyo Tanzania, maana yake ni kwamba Tanzania ni eneo linaloaminika. There is trust kwamba a team like Everton can visit Tanzania.
Na inatembea, lakini kuna vitu ambavyo watu wengine watajiuliza kuna nini Tanzania, kwa nini Everton iende Tanzania? So inatengeneza shauku ya watu kutaka kuja Tanzania, inatengeneza shauku hata mambo ya investment kwamba kumbe we can go and invest in Tanzania, unaona? Na hivyo pia ukiangalia upande wa michezo kuna faida nyingine kwamba watu wale scouters wale wanaotafuta wachezaji siku zote wanakwenda West Africa sana sana, labda kidogo Southern Africa. This time around watasema kuna nini Tanzania, hebu twende, manake wenzetu wako hodari wa kuweza kuchunguza na kufanya studies. Hebu twende Tanzania, pengine kuna talents kule Tanzania, kuna talents, kuna vipaji, twendeni tukaone, yawezekana tukapata watu Tanzania, kwa sababu they've been to Kenya, wanaona talents zilizo Kenya. Kama mnakumbuka, kulikuwa na select side kama vile Taifa Stars maboresho tuliokuwa nao Tanzania wakati fulani ilikwenda kucheza Hull City mwaka huu. Sasa ile imetoa exposure kwa wachezaji, lakini vile vile kwa scouters, kwa sababu wao wanajua wanaye Wanyama, wanaye yule mmoja yuko Belgium anaitwa nani, sijui Origi, kitu kama hivi. Sasa kuwepo kwa Everton Tanzania, hata wale scouters wataanza kutuangalia sisi kama Tanzania. Lakini yenyewe pia kuja hapa tutasikia kutoka kwa Bwana Madadi capacity ambayo itajengwa kwa klabu zetu. Na hiyo inatoa exposure kwenye masuala ya football administration, kwenye mambo ya commercials, kwenye business models za klabu. Itatupa inspiration kwa wachezaji wetu kuona kwamba kumbe yawezekana na vitu kama hivyo. Na kwa hali hii inajenga vile vile fikra kubwa kabisa kwamba kumbe timu kubwa, high profile teams zinaweza kumbe kutembea Tanzania. Sijui kama mnanielewa. Na kwa kuwa sisi SportPesa tunaliangalia hilo, yawezekana huwezi tukajua kwamba tunaweza tukaleta timu nyingine labda kubwa mwakani au wakati mwingine wote, kwa sababu hii trust ambayo inajengwa na Everton ni njia, ni daraja sasa la kuweza kufanya timu nyingine kuweza kutembelea Tanzania. Lakini kikubwa sana ambacho ningependa ndugu zangu muweze kufahamu ni kwamba Everton ile gesture yake ya trust wanaoipata Tanzania na mapenzi walionayo kwa Tanzania, wamekubali siku watakayocheza mechi moja katika uwanja wao wa nyumbani. Na sisi tulikuwa tunafikiria tarehe 1 Januari, tunafikiria watakavyocheza na Manchester, watavaa jezi ambayo itataja Tanzania, labda visit Tanzania, jezi ambayo inahamasisha nchi ya Tanzania kutembelewa ama kuwa ni kivutio ya kitu kingine, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika maisha ya Jamhuri yetu ya Muungano. Tumeweza kuona wakati Sunderland wakiweka matangazo, lakini ukichukulia thamani ya Sunderland na thamani ya Everton, Everton iko juu, inaangaliwa na watu wengi sana. Na hii inathibitisha kwamba kutangazwa tu kwamba Everton inakuja Tanzania, tayari tumeshaona watu maarufu wanatembelea Tanzania. Majuzi hapa hatuwezi tukaconnect moja kwa moja, lakini naamini kuna connection ya aina fulani. Wanyama amekuja hapa, amekuja Schneiderlin na anapiga mapicha anaweka katika nini wanaita nini ile Instagram, Social media, kwenye Instagram ameweka mwenyewe. Ukiangalia kwenye akaunti yake inaitwa Schneiderlin Mo 4. Ukienda huko utakuta mapicha yake akizungumzia Tanzania. Sasa hatuwezi tukaona kwamba hiki ni kitu cha dakika 90 kucheza na Gor. Mimi nisingeipa hiyo prominence hiyo ya hizo dakika 90, ingawa tungependa kuenjoy zaidi. The prominence is the values that we are going to get out of this visit, ambayo italeta faida kubwa kama tutakavyosikia kutoka kwa mkurugenzi wa michezo, tutakavyosikia kutoka kwa TFF director wa ufundi, na tutakavyosikia kwa ndugu yangu hapa kutoka bodi ya utalii.
Mimi ningeweza kusema kwamba kwa mimi kama mchokozi ningeweza nikasema kwamba ni shukuru kwa kipindi chote ambacho mmeweza kutangaza hata mechi zetu zile za Super Cup, lakini wenzetu wa Everton jinsi walivyoipa heshima Tanzania kwenye gazeti lao la Everton, wameweza kuitangaza Tanzania vizuri sana. Hili gazeti linauzwa kwa bei ya kule Uingereza ni karibu paundi 4. Paundi 4 ni hela nyingi sana, lakini wameizungumza Tanzania na hivyo tunapata mileage kubwa sana inapokuja katika masuala ya football, lakini vile vile katika masuala ya tourism. Na tunaona kwamba tunafanya sio msaada, lakini wajibu wetu kuweza kuitangaza nchi yetu inavyopasa. Na nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sawa sawa. Labda.